Kijiwe Chetu TV, usisahau kusubscribe.
Hatimaye mtanange umemalizika. Anazungumzia mtanange wa kukata na shoka. Mtanange ulikuwa mkali sana kati ya Simba Sports Club pamoja na TP Mazembe kutokea pale Lubumbashi. Nazungumzia DRC Congo kupitia ule mtanange ambao tumeuona kati ya Simba na wenyeji wao ambao wanafahamika kwa jina la TP Mazembe kutokea pale Lubumbashi. Of course tumeona dakika ya pili Simba Sports Club walikuwa wanaongoza goli lao dhidi ya mchezaji wao ambaye anafahamika kwa jina la Emmanuel Okwi, lakini dakika ya 23 TP Mazembe wakaja wakasawazisha goli la kusawazisha dhidi ya mchezaji wao ambaye anafahamika kwa jina la Kabaso Chongo. Dakika 38 wakaongoza tena goli la pili dhidi ya mchezaji wao ambaye anafahamika kwa jina la Meschack Elia. Dakika ya 62 wakaongoza goli la tatu dhidi ya mchezaji wao ambaye anafahamika kwa jina la Mputu, lakini wakati huo huo dakika ya 75 ndo wakashinda goli la mwisho kabisa la 4 dhidi ya mchezaji wao ambaye anafahamika kwa jina la Jackson Muleka. So tuna kila sababu ya kuipongeza Simba Sports Club kwa pale ambapo walifanya vizuri zaidi kupitia kile kitu ambacho kimeonekana. Lakini tumeona katika mitanange ya klabu bingwa barani Afrika, tumeona kila mmoja ameshinda nyumbani kwake, kwa sababu tuliona Simba Sports Club mechi zote ambazo zimemfanya mpaka kufuzu hatua ya robo finali amekuwa akishinda nyumbani kwao. Lakini hata hivyo TP Mazembe tena tumeona walicheza hatua ya robo finali raundi ya kwanza hapa nyumbani kwetu taifa, walisuluhu sare ya 0-0 kati ya Simba Sports Club pamoja na TP Mazembe. Lakini sasa hivi mechi ya marudiano ya raundi ya pili katika hatua hiyo hiyo ya robo finali, Simba Sports Club pamoja na TP Mazembe ambao mchezo wao ulichezeka siku ya leo Jumamosi tarehe 13 pale Lubumbashi, nazungumzia DRC Congo, wameibuka TP Mazembe kwa ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tumeona sasa Simba wanarudi nyumbani, wametoka wameshindwa kufuzu hatua ya nusu fainali kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo TP Mazembe na imeshafuzu kupitia ule mchezo ama kupitia ule mtanange wa kukata na shoka ambao umechezwa leo kati ya TP Mazembe na Simba Sports Club. Lakini wakati huo huo tajiri wa TP Mazembe ambaye anafahamika kwa jina la Moise Katumbi ameweka bilioni 1 mezani leo kupitia ushindi ambao wameupata. Na mzungumzia mmiliki na mwenyekiti wa timu ya soka ya TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Moise Katumbi ameweka mezani bilioni 1 kwa ajili ya wachezaji na benchi la ufundi kuhakikisha wanaibuka na ushindi dhidi ya Simba. Lakini wameibuka na ushindi mabingwa wao mara 5 mfululizo wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanatarajia kuchukua hiyo bilioni 1 kutoka kwa tajiri wao ama moja kati ya wamiliki wa timu hiyo kutokea pale pale Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na mzungumzia Moise Katumbi akitita cha kiasi cha shilingi bilioni 1 kupitia kile kitu ambacho waliahidiwa wachezaji hao wa TP Mazembe kupitia mtanange ambao umechezwa leo kati ya TP Mazembe pamoja na wageni wao ambao wanafahamika kwa jina la Simba Sport Club katika raundi ya pili hatua ya robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. So hiyo ndo story ambayo imeteka rani kinoma, ama hiyo ndo habari ya mjini sasa hivi kupitia ule mtanange ambao umechezwa wa marudiano kati ya Simba Sport Club pamoja na TP Mazembe kwenye raundi ya pili hatua ya robo finali. Kwa hiyo Simba wanarudi nyumbani. Usisahau kubonyeza hiyo button nyekundu hapo ambayo imeandikwa subscribe na kucomment pia kupata yale matukio mengine mengi zaidi ambayo yanakuwa yametrendi kwenye mitandao ya kijamii, matukio mbalimbali kutokea hapa hapa Tanzania na kwa wenzetu pia. Asante mzazi.